Imani huwa inalelewa. Ukisoma kitabu cha Ibrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyasubiria, alafu ni uwazi wa mambo ambayo hayaonekani. Yaani unakuwa na uhakika kwamba kinakuja, lakini hujui kitafikaje. Ili uweze kuamini kitu inategemeana na vitu ambavyo unavisikia. Kwa hiyo kila ambacho unakisikia ndicho ambacho kinatengeneza imani ndani yako. Biblia huwa haitengenezi imani. Imani inakuja kwa sababu kuna mtu umemsikia. Kwa hiyo kama umenisikia alafu kaenda kwenye Biblia, unakuza imani. Imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Kwa hiyo ukishasikia, mengine utakayokuwa unayaona yanatokana na matokeo ya kile ambacho umekifanyaje? Umekisikia. Na Paulo amekimbizia huko huko akisema imani chanzo, asili, chimbuko la imani linakuja kwa sababu umefanyaje? Na nimesema hivi, malezi ya nini? Ya imani. Kwa lugha nyingine, mtu ambaye unamsikiliza ndio mlezi wa imani yako. Huyo ndiye ambaye anakulelea imani yako. Kama kuna watu wanakufuata kukuomba ushauri, jua wewe ni nani? Ni mlezi, unalea, kwa sababu utakachokisema ndio atatembea humo humo. Kuna viimani vinatembea kwenye makanisa sasa hivi mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Shida sio yule anayeamini, shida aliyelea imani yake alimwambiaga nini?